Abdul yeye ni mtayarishaji wa filamu na amesimamia filamu kama Zahanati ya Kijiji, Kombolela na nyinginezo. Karibu sana.
Asante.
Heri ya mwaka mpya.
Nashukuru nawe pia.
Asante sana. Mara yako ya ngapi leo kuja Crown?
Mara ya kwanza.
Aha. Zahanati ya Kijiji ilivuma sana. Gen Z atakuwa hajui, ilikuwa ikionyeshwa Azam.
Na mwenyewe Gen Z.
Mimi ni Gen Z lakini najua mambo. Sawa sawa, ulikuwa una jambo kuhusu Azam?
Yes, na jambo kuhusu Azam, burudani zote ambazo unazitaji zikiwemo muhimu za hizo za tamthilia unazipata kupitia Azam, na hizi unaweza ukazipata kupitia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu. Kuna stori nyingi ambazo zinavutia ikiwemo Kombolela, Kiki, Tufani pamoja na nyingine nyingi. Lakini sio hiyo tu, burudani za mpira wa miguu pia zinapatikana kwa wale wapenzi wa kandanda. Unaweza ukatazama ligi ya soka barani Ulaya, unaweza ukatazama La Liga, unaweza ukatazama Italia Serie A, unaweza ukatazama Bundesliga pamoja na mechi nyingine nyingi. Cha kufanya ni kuchagua burudani bora zaidi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya marafiki zako na kwa ajili yako wewe mwenyewe, ambayo hii inapatikana ndani ya Azam TV. Tunakwambia burudani kwa wote.
Burudani kwa wote na kwenye Azam TV Azam kifurushi cha kisimbuzi cha Azam unaweza kuiona.
Hicho hicho kifurushi.
Unaweza kuiona Crown TV imewashika kabisa pale, unaweza kupata habari, elimu, burudani, ngoma mfululu kabisa. Kwa hiyo wewe uliyepo nyumbani kwenye remote yako bofya 415 unaweza kuitazama mubashara kabisa Crown TV. Abdul, karibu. Tasnia yetu ya filamu inaelekea wapi? Tumetoka kwenye maigizo, vikundi vingi, Kaole na vingine kadhalika vilivyokuwepo miaka 2000 wakati Sarakiki akiwa mtoto mdogo kabisa mpaka sasa hivi tuna matamthilia marefu ambayo yanakwenda kwa muda mrefu kama Zahanati ya Kijiji na nyinginezo. Tulipotoka na tulipo panaridhisha ama tungetakiwa kufanya zaidi?
Tulipo na tulipotoka si haba, ingawa jitihada za kufanya zaidi zinahitajika sana, kwa sababu sasa tunaanza kukimbizana na soko la dunia kama kwa maana ya tutoke nje ya mipaka. Umezungumza kazi walioifanya Kaole kwa miaka kadhaa iliyopita mingi, I would say wamechonga barabara katika namna kubwa sana, ambao sisi wenyewe tumekaa na tumeangalia kipindi chote hicho ambacho tunakuwa tume desire kuingia kwenye tasnia. So ulivyofika muda wetu tumekuja katika namna yetu, na ni kama wametukabidhi kijiti. Kwa sisi jukumu letu ni kukimbia nacho zaidi. So mabadiliko yapo na utofauti ni mkubwa kutoka kule mpaka tulipo, lakini dhamira ya kufika mbali zaidi ni kubwa zaidi. Yeah.
Zahanati ya Kijiji ni tamthilia ambayo unaweza kusema ilivuma sana. Nini kilikuhamasisha kutunga tamthilia kama ile?
Well, nilikuwa nazungumza na mtu hapo chini kabla sijapanda. Nilitaka nizungumze hadithi tofauti kiukweli. By then nilikuwa nimefanya kazi yangu ya kwanza Saluni ya Mama Kimbo. From Saluni ya Mama Kimbo ambayo ilikuwa it's more for Swahili. Nikaja nikafanya Kombolela first season, sasa hivi nafanya season 2, ambayo pia bado ilikuwa ni Uswahili. Kwa hiyo nikataka nipige engo nyingine, nizungumze hadithi nyingine. Lengo likiwa ni kugusa tabaka la chini kabisa, from Uswahili to kijijini. So hivyo ndio ilivyokuja wazo la Zahanati ya Kijiji. Kwa hiyo nikataka nizungumze untold stories ambazo zipo kule vijijini, niguse tabaka la vijijini kabisa, niibue vitu kwenye TV mtu akiona aseme okay, najiona mimi nikiwa Ruvuma, namuona mjomba Sadiki akiwa Kilombero na vitu vya namna hiyo, ili yakisi yale maudhui ambayo nilikuwa nataka niyapush. Kwa hiyo nikaja na Zahanati ya Kijiji. Naam.
Hebu nipe tofauti kati ya igizo, filamu na tamthilia.
Igizo. Igizo sijui naweza nikaiwekaje. Naomba nianze na filamu. Filamu tunazungumzia kazi iliyoandaliwa ambayo unaiangalia ya kuigiza ambayo unaiangalia ndani ya muda fulani na unaimaliza hapo hapo. Inaweza kawa masaa mawili, inaweza kawa lisaa, inaweza kawa masaa matatu kama za wenzetu, kama wenzetu wa Hindi.
Filamu hiyo.
Hiyo ni filamu.
Lakini tamthilia hapo ina maana ni kazi ndefu ambayo wewe ya kuigiza itakayokufanya uangalie, uangalie, uangalie na uangalie. Kwa maana kama utakuwa una episodes labda 4 kwa wiki, episodes labda 5 kwa wiki, inategemea. Kwa hiyo unajikuta wewe ni it's more of kazi ambayo inakufanya uwe addicted. Uangalie kila saa 2:15 nitakuwepo hapo naangalia Kasiri. Kila hivyo.
Aha, na urefu wa tamthilia unaweza kuwa kama kwa muda gani?
Inategemea. Series inaweza ikaenda dakika 45, inaweza ikaenda dakika 50 kwa episode moja.
Inamaanisha kwa urefu zaidi mpaka ikaisha.
Aha, kwa maana ya ile tunasema seasons. Unaweza kaenda seasons nyingi as much as you can.
Ah.
Ni nguvu yako wewe mwandishi, nguvu ya production nzima, lakini pia nguvu ya mweka hela. Vinategemea na hivi vitu. Mweka hela akiona kwamba namba zinasoma na navyozidi kuweka hela tija inarudi, hakuna neno.
Story ikiwa imeisha na mweka hela ameweka pesa nyingi zaidi, unafanya nini?
Ujue hivi vitu sio vya kukurupuka. Kabla hujaingia kwenye kufanya production, kuna maandalizi nyuma yanafanyika. Mimi na mweka hela lazima tuzungumze. Tunazungumza tena katika namna kubwa kwelikweli. Kila mtu anakuwa na uchungu na kitu chake. Kwa sababu mimi nitatoa breakdown yangu kwamba bwana, hii story nitaenda episodes 100 kwa season yangu ya kwanza. So sio vitu vya bahati mbaya, sio vya ajali. Huwa vinajadiliwa. Okay, anaona ile pitch deck yako, anaangalia season 1 utaangazia nini? Nitaangazia dhamira hizi hizi hizi, outline yangu iko hivi na nitaishia hapa. Hapa ndo nitakuwa na cliffhanger yangu ya season 1. Season 2 nitaanzia hapa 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 mpaka pale. Okay, kwa hiyo 100 tunaenda nazo, tunaenda nazo. Kwa sasa kutaka kuibua zaidi plot iendelee, ina maana hapo ni wewe producer lazima pia na mweka hela hahusishwe katika namna kubwa. Kama bwana, mimi naona kisa changu kitamu sana. Nitakupa mfano, nitajizungumzia mwenyewe. Nilifanya Kombolela first season. Contract yangu ilikuwa ni episode 80. The first contract. Tena nadhani story inajirudia hata kwenye Sauti ya Mama Kimbo. Sauti ya Mama Kimbo when I began ilikuwa ni episode 40. Kwa sababu by then no one knew me, hakuna aliyekuwa ananifahamu. So ilikuwa ni ngumu kwa mweka hela kuwekeza kwangu katika namna kubwa kwa sababu hakuna anayekufahamu. So it's obviously hajui nini unaleta mezani. Kwa hiyo alinipa contract ya episodes 40 tu.
Turudi pale kwenye igizo. Uliniambia kwamba utaanza tamthilia, utakuja filamu, alafu igizo bado hujatupa tofauti yake.
Nadhani naelekea nitalijumlisha humo humo.
Sawa, tuliona Isidingo miaka ile sisi tukiwa wadogo, Sarakiki hata kuongea bado hajaanza. Lakini sisi tamthilia nadhani tumeanza miaka ya hivi karibuni. Ni kwamba tumechelewa.
Siwezi kusema tumechelewa. Tamthilia zilikuwepo, tuliangalia Fukuto, Kaole, zilikuwepo, zile ni tamthilia. Tuliangalia Maisha, tuliangalia Baragumu, hazikuwa ndefu kama Isidingo.
Lakini hazikuwa ndefu kama Isidingo. Isidingo mimi nimeanza kuangalia chekechea mpaka nafika darasa la 6.
Zile tunaziita soap. Ni genre za tamthilia ambazo zinaenda kwa muda mrefu. Hata Days of Our Lives ilikuwepo, inaweza kwenda kwa muda mrefu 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 mrefu, as much as producer na masters ya kwenda kuipeleka. Yeah.
Aha.
So sisi sasa hivi nadhani ndo tunaingia kwenye soap sasa. Tumetoka kwenye hizi TV series, tuna extend mabawa yetu kuingia kwenye soaps.
Aha.
Na ni kweli kwamba tamthilia imekuja kuzima soko la filamu?
Hapana, ni vitu viwili vinavyo, kila kitu kimoja kinajitegemea kivyake. By the time tamthilia zinaingia, soko la filamu lilikuwa tayari limeshasimama kwa sababu tulikuwa tumekosa msambazaji. Soko lilikuwa monopolized na kampuni moja kubwa ambayo ndio ilikuwa inafanya usambazaji. Kwa hiyo ile kampuni ilivyosimama kusambaza, kwa hiyo imekuwa ngumu kwa filamu kwenda juu. Kwa hiyo hawa wawekezaji wa TV wakaibuka, umemtaja hapo Azam kwenye mention, walivyoibuka wakaanza kuweka fedha, wao wakataka waingie kwenye tamthilia moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani ndio ilikuwa hivyo.
Aha, tumeona saizi hata wale ambao mwanzoni hawakuwa waigizaji wanakuwa waigizaji. Labda mtu alikuwa mwandishi kama mimi, leo mtu akiniona anaweza kaniambia bwana, nina series yangu, njoo igiza, ama labda mwanamuziki na nini.
Naam. Okay.
Mnakuwa mnazingatia nini? Mnakosa vipaji vya watu wa kuigiza mpaka mnaanza kuwaweka labda wasanii, waandishi, watu wenye tasnia nyingine?
Of course kuna a lot of factors. A lot of factors ambazo zinamfanya mtu producer in particular aende amchukue mtu ambaye sio Sio mwigizaji, ana career yake nyingine na ana fan base huko kibiashara, pengine mtu anataka achukue na ile fan base ya kule aweze kuikusanya ailete huku kwenye filamu. Mtu akikuona hapo mtangazaji wa Kasiri, leo umeingia tena kwenye series huku, ina maana ile fan base utaniletea, utahama nayo. So it's more of biashara zaidi naweza kusema. Yeah.
Mnazingatia nini wakati mnachagua washiriki wa kwenye filamu ama tamthilia?
Vya kuchagua ni vingi, na nikijizungumzia mimi binafsi yangu, mi naangalia uwezo, kipaji. Pengine unaweza ukaona kazi zangu zote hazina watu wakubwa. I don't have many stars. I wouldn't say many. I don't have stars at all. Sina stars kabisa. Nina watu ambao naweza nikaanza nao na wana uwezo na wanaweza wakabeba zile dhamira. Kama Mama Kimbo, when I started with her, she was not a star. She was just this lady anafanya filamu. Of course alikuwa amejaribu filamu moja, mbili, tatu, lakini sio filamu ambazo ziliweza kumfanya akatoboa anga. Lakini nilivyomkabidhi script ya Saluni ya Mama Kimbo, there she is.
Mambo yakawa mazuri.
Na hofu ya watu wengi huwa inakuwa kwamba filamu yangu wasipokuwepo mastaa labda ni ngumu kwenda kwa urahisi.
Naam.
Wewe hili huwa uliangalia kwamba labda nikiweka mastaa itaenda zaidi, itatazamwa zaidi?
Okay. Kila mtu ana sababu zake. Mimi kwangu wazo huwa la kwanza. I solidly believe in my ideas. Mimi wazo langu ndo ninaliamini. Likishashiba hilo litatoa star ndani. Yeah. Nadhani it's a universal principle kwamba sio nani aibebe nini, especially kwenye mambo ya series. Kwenye filamu you can give it a, you can do that. You can give it a shot. Unaweza ukamweka mtu ambaye just a star kwa ajili ya kufanya filamu yako iende. Lakini kwenye tamthilia nadhani tunahitaji vipaji zaidi ili vitu viweze kwenda.
Soko letu linaenda wapi?
Tulipotoka ni kweusi zaidi, tulipo hapajang'ara, lakini tunaona mwanga, we see light. Ni kama ukiendelea kujibidiisha na ukaja na vitu vikubwa vya kuumiza kichwa, jifungia ndani, andika, njoo field, fanya production kubwa, unaweza ukabadilisha vichwa vya watu na wakaangalia umekuja na nini mezani, kwa sababu tupo katika era ambayo watu wana access ya kuona vitu vingi vizuri. You can't, huwezi ukacheza nao, huwezi ukawa blindfold waangalie chako kidogo, na kati ana access ya kuangalia kilichotoka Kenya, kilichotoka Uganda, kilichotoka Venezuela, kilichotoka France, of which zamani ilikuwa ni ngumu. Watu channel ya TV ni moja, ikifika saa 2 tutakaa hapo tuangalie baragumu. Sasa hivi access, mianya ya kazi nzuri zipo nyingi. So kwa producer kuweza kutengeneza faida kubwa na kuleta kazi kubwa, lazima ufanye kazi kubwa kweli kweli. Yeah.
Zamani ukiangalia tasnia ya uchekeshaji ilikuwa ni kama iko pamoja na hii ya tamthilia na filamu ama maigizo, yani ilikuwa kama mpo sehemu moja.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi utandawazi, maendeleo ya teknolojia, ni kama comedian wameanza kujitegemea. Ukienda mitandaoni huko wao wanatengeneza hizo clip fupi fupi na nini. Kwa kiwango gani wamewa challenge?
Siwezi kusema wame challenge kwa sababu kama ulivyosema walikuwa upande wetu na bado wako upande wetu, sababu whatever that they are doing bado ni maigizo. Script ziko pale pale, zitaandikwa, zitafanywa editing kama kawaida, zitakuwa short kama kawaida. So hawaja tu challenge, lakini tunaona ukuaji wa tasnia kwa ujumla wake kwamba bado they are doing acting, hawajatoka kwenye acting, they are still there. Whatever that they are practicing bado ni maigizo, bado ni filamu, lakini wao wameamua kuifanya katika short form kama hivyo, short contents, short reels ambazo zinaenda kwenye platform zetu za Instagram especially, ambapo kule ndo kuna biashara zaidi, na TikTok I would say, yeah.
Na TikTok.
So bado tuko nao. Yeah.
My point ni kwamba hili soko la kidigitali sasa ni kama linaenda haraka sana. Unajua ukiangalia comedian kwa siku anaweza kuweka hata video 3, 4, 2. Mimi nimewahi kwenda kuangalia crew moja ya comedians hapa Dar es Salaam. Ni kama wapo kabisa na sehemu yao wanafanya kama hizo uzalishaji na nini, na unakuta kweli kazi kubwa, yani kwa sababu kwa siku lazima labda waweke maudhui mengi kiasi. Na sasa hivi ukiangalia watu hawapendi Vitu virefu sana. Ukiangalia hata sisi wanahabari inabidi kuna muda sasa tuanze kwenda na hili soko la content fupi fupi ambazo kwa dakika moja mtu anaweza kuwa amepata kila kitu.
Yeah.
Sasa nachotaka kujua kwenye upande wenu wa filamu na tamthilia, imewaathiri kiasi gani ama imewaamsha kiasi gani?
Haijatuathiri chochote. Haijatuathiri chochote kwa sababu mwisho wa siku zile short reels zitabaki kwa short reels ambazo zitaishia mtandaoni na bado watu wa kukaa kuangalia TV watabaki kuwepo. Kwa so tunagawana mashabiki au tunagawana soko ama tunalivunja vunja hilo hilo soko moja, lakini mwisho wa siku tukitetea kitu kimoja ambao ni tasnia ya filamu.
Mnatumia vipi majukwaa ya kidigitali kuhakikisha kwamba na nyinyi mnapata walau wafuasi na wafuatiliaji huko? Kwa sababu sasa hivi hatuwezi kukataa kwamba sio watu wengi wanatazama TV.
Of course sio watu wengi wanaotazama TV, lakini TV bado zipo na zina nguvu yake.
Kama ile pale sisi tuangalie.
Yeah. I love that. TV bado zipo na zina nguvu yake. So what ambao kitu ambacho tunakifanya huko Instagram ni sana sana ni ku showcase kazi zetu. Tutashare kazi zetu katika namna kubwa, trailers, promos, short scenes, zile touchy ambazo zitamvuta mtu na kuja sinema zetu saa 1:30 kuangalia Kombolela. Naam.
Unaniambia nini mimi ambaye natamani kuingia kwenye soko la kuigiza siku za hivi karibuni?
Unataka kuigiza au unataka kuproduce?
Nataka kuwa mwigizaji.
Unataka kuwa mwigizaji?
Ndio.
You have all that it takes nikikuangalia. Una muonekano. Mbona umecheka?
No, nakubaliana.
Unakubaliana?
Mimi na
Una muonekano na kama kitu ambacho unakipenda sana
kumbe muonekano ni kitu kikubwa sana kwenye tamthilia na filamu.
kwenye filamu. Ulimwengu wa filamu kwa ujumla wake. Muonekano ni selling point.
Fanyia kazi muonekano.
Okay.
Tuendelee Abdul.
Simaanishi mtu wa kujichubua ama kujiremba sana.
Yeah.
Hata tu muonekano natural kama wa madam hapa unatufaa kabisa. So yeah.
Kwa hiyo kama sasa nataka ndo kuanza na sina pa kuanzia, walau mimi naweza kusema pa kuanzia nimepata kwa sababu Abdul umekuja.
Naam.
Labda una filamu yako unataka kuproduce baadaye unaweza kuni consider. Kwa yule ambaye ndo sasa njia nyeusi afanye nini?
Kama ni kitu anachokitaka basi afanye hatua ya kukikimbiza. Kama hiyo ni ndoto yake kweli, ndicho kitu ambacho anakitaka kweli kweli, basi akifanyia hatua, atafute connections. Hatuwezi kukataa. Kuna muda hata kama una kipaji vipi, kama uko ndani Mbagala, mimi siwezi kukuona. Make a move.
Nijilumbusie.
Make a step. Sogea. Pengine una kipaji kikubwa, una kipawa kweli kweli, lakini uko Temeke, Mwembe Yanga chumbani kila siku unaigiza na kioo peke yako.
Nimejificha.
Zikitokea hizo calls za casting, basi sogea, piga hatua ya.
Okay. Muda unatupa mkono, natamani kusikia kuhusu changamoto za kwenye soko.
Naelewa. Changamoto ni nyingi kiukweli. Nyingi nyingi kweli kweli. Sababu moja ni soko lenyewe. Bado hatujakuwa na masoko makubwa ya kuweza kutufund producers katika namna kubwa. Bado masoko ni machache. Hapa nikianza kukutajia kwa mfano hizo platforms ambazo zinachukua TV shows, series in particular, unaweza nikahesabu ni channel 3 basi. Sasa kuna producer wangapi wa Tanzania?
Wengi.
Wengi. Channel 3 zinatutosha?
Na waigizaji tuko wengi.
Hazitutoshi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Sasa hivi at least tuanze kupata na hizo streaming platforms, online applications zianze kuingia na kuweka hela. We need hizo platforms. Kwa platforms ni ndogo compared na mawazo na nguvu, zile muscles za kufanya production ya series au filamu ambayo watu wapo. Story tunazo kubwa, nia tunayo, lakini mitaji ni midogo. Yani na soko pia hakuna. Kwa hiyo nadhani hiyo ni major changamoto. Yeah.
Sawa, tuna kama dakika moja Abduli, hujatuambia ile tofauti ya maigizo.
Ingawa kwenye definition yangu pale kwenye series na filamu, igizo lipo pale.
Yeah,
Igizo lipo pale, nimelizungumza.
Lakini sasa hujatudadavulia igizo kama igizo, ulituambia utarudi hapo as we go. Sasa mimi msikilizaji wangu ataniambia mbona ukufuatilia bwana, uling'ang'ania tu kuomba tenda pale kwa Abduli.
Igizo labda niliweke katika namna hii. Igizo tunahusianisha au tunazungumzia watu kuwakilisha characters za watu wengine. Na hii sio lazima iwe filamu. Watu wanaweza kaigiza hata kwenye jukwaa.
Mtu akavaa character ya Mwasiti, akavaa character ya Abu, wakakaa kwenye jukwaa, wakapush hizo dhamira, kwa maana hapo kutoka kuna dialogues watapewa agenda ya kuzungumza. Kwa hiyo watavaa uhusika ili kuleta uhalisia fulani. Huo ndio kuigiza.
Asante Abduli bwana, asante sana na nakushukuru wewe ambaye umetusikiliza na kutufuatilia toka 12 mpaka hivi sasa.
Naam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.